Lile umbo linalong'aa. Nikaingia kwenye ule mwili wangu nikaamka nikakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Malaika wakawa juu ya ule mti wananing'inia. Mambo ya Mungu ni ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu hachunguziki, hana mwanzo wala mwisho. Mungu aweza kukuonyesha wewe mambo ya ajabu anayoyataka yeye kama Mungu. Usimkosoe Mungu wala usimrekebishe. Mungu hakosolewi wala harekebishwi hata siku moja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hilo ndio chunga mwanadamu. Mungu hakosolewi wala harekebishwi. Neno lake amelipima mara 7, halikupungua. Kwa hiyo nikaingia. Nilipoingia nikakaa. Nikaanza kushangaa, wale malaika wakarukia juu ya ule mti. Walipokuja, Esther alikuwa bado anaomba pale. Alipokuja mwanafunzi mmoja, wale malaika wakanyanyuka na vile vinubi vyao wakaanza kuenda juu, kuenda juu, kuenda juu. Mimi nawaangalia mpaka wakaishiria, sikuwaona tena. Kwa hiyo Mungu wetu anatupenda sana, jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kwa hiyo Mungu amenipa vitu mbalimbali. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho Mungu alinipa kuhusu huyu mtumishi wa Mungu Moses Kulola, mtu aliyemtumikia Mungu katika taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Hazina ambayo Bwana aliyokuwa ametupa katika taifa la Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aliyempenda Mungu, aliyetembea pamoja na Mungu. Huyu anaitwa Moses Kulola. Kwa hiyo siku moja Mungu akaniambia kwamba nataka nikuambie kitu. Akanipeleka katika maombi sana kipindi kirefu. Nikaanza kuomba, nikaanza kuomba. Akasema nataka nikwambie jambo ambalo nitakalo kuja kulitenda hapa duniani. Basi nikakaa tayari kwa ajili ya kumsikiliza Mungu. Mungu anapotaka kuniambia mambo kama hayo huwa ananitenga kabisa. Ananitenga, kwa hiyo nakuwa siko mbali sana, siko karibu sana na watu. Akaniambia nataka kuambia jambo ambalo nitakalo kuja kulitenda duniani. Akaniambia nataka nikuambie kwamba mtumishi wangu Moses Kulola ambaye ametembea na mimi miaka mingi anaenda kumaliza utumishi wake aliyoutumikia hapa duniani. Kwa ukweli nikajiuliza, maana huyu mtumishi anaenda kumaliza kazi hapa duniani. Akaniambia anaenda kumaliza kazi hapa duniani, unatakiwa umwambie kitu ninachoenda kukitenda juu yake. Mimi nikamwambia mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji ambaye ni John Steven Mahene, nikamwambia mchungaji, Mungu ameniambia anaenda kumpumzisha mtumishi wake Moses Kulola kumaliza safari yake ya utumishi hapa duniani. Mchungaji akanisikiliza, John Steven Mahene, akaniambia Mungu kama amependezwa kumchukua, jina lake libarikiwe, lakini bado tulikuwa tunamhitaji kwa mambo mengi, kwa ajili ya kanisa la Bwana. Tunahitaji busara zake, tunahitaji utumishi wake, lakini kama Mungu amesema hatuwezi tukapinga. Basi yaliyo ya Bwana yatatimia kwa wakati wake. Ndio nikaambiwa sasa nenda kamwambie. Nikaondoka. Siku ya kwanza nikafika ndani ya nyumba yake, nikamkuta kweli yupo. Nikaingia pale sebuleni tukasalimiana, nikaogopa, sikumwambia, nikaondoka.
Usiku nilivyolala nikakosa amani, nikashindwa kula, nikashindwa kulala, nilipata usingizi muda umeenda. Asubuhi nikaenda kwa mchungaji. Nikamwambia mchungaji nimeshindwa kumwambia. Akasema sasa usipomwambia hautafanya kitu kizuri, utakosana na Mungu. Nikaenda tena nyumbani kwake. Nikafika njiani tu sikufika. Nikarudi. Siku ya tatu nikaenda. Nilipoenda nikamkuta. Nilipomkuta nikamsalimia. Nilipomaliza kumsalimia nikamwambia kuna neno Bwana amenipa, nahitaji kuongea na wewe. Nikamwambia. Yule mzee alikuwa na utisho, uwezi ukasema hivi, yaani ukifika tu hapo alipo unashindwa hata la kusema. Lakini Bwana yeye mwenyewe akatenda. Nikamwambia, akaniambia hivi, mimi hii taarifa nimepewa na Mungu siku nyingi, lakini nilikuwa ninalia, ninamkatalia Bwana. Nikamwambia, akasema nilikuwa namwambia Bwana aniache kwa sababu ninahitaji bado kumtumikia, halafu ninalia kwa ajili ya kanisa. Nikiondoka kanisa lako Bwana itakuwaje? Akaniambia hicho kitu. Akasema nimeshaambiwa, lakini kila nikiomba ninaona kimya. Basi akasema jina la Bwana libarikiwe kwa ajili ya kuniambia. Akaniombea, akaniambia nakutuma, nenda kamwambie fulani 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 aje hapa. Nenda kamwambie binti mmoja alikuwepo anaitwa Sara, nenda kamtafute ukamwambie aje hapa. Akanipa na nauli. Mimi nikaenda kumtafuta yule Sara, nikamwambia njoo. Akarudi pale nyumbani kwa mzee. Yule binti amekaa pale siku nyingi sana. Nilipomaliza kitu hicho, akaniambia ninahitaji uende ukawaambie watoto wake ambao aliyowazaa yeye, ya kwamba uambie hivi, Bwana amesema hivi. Anasema hivi, anaenda kumpumzisha mtumishi wake ambaye ni baba yenu.
Watoto wa nani sasa?
Watoto wa mhubiri Moses Kulola. Niende nikawaambie Mungu amesema hivi, anataka kumpumzisha mtumishi wake. Yaani wakati huu mnavyomuona bado yupo, lakini muda mfupi Mungu atamuondoa. Kwa hiyo kaeni karibu na baba yenu awape mausia yake alionayo yeye kama baba yenu, maana ataenda kutwaliwa, hamtamuona tena. Ndivyo Mungu alivyokuwa ameniambia. Kwa hiyo Mungu akaniambia zunguka kwa watoto wake wote. Mtu wa kwanza nienda kumwambia ni mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji sasa hivi anaitwa Daniel Kulola. Nikaenda kumwambia Mungu jinsi alivyoniambia, Mungu atakavyompumzisha mtumishi wake. Nilivyomwambia Dani alilia sana, akalia akalia. Akaniambia kweli Esther? Nikasema mimi mwenyewe sijui, si mimi nimeambiwa, mimi nimekuja kukuambia. Basi na watoto wake wengine nikawaambia niliyofanikiwa kuwaona. Mungu akaniambia nenda kwa mzaliwa wake wa kwanza ambaye ni Goodluck, yuko Dar es Salaam. Nikafunga safari mpaka kwa Goodluck, akanipokea vizuri. Nikamwambia Mungu anaenda kumuondoa baba yako, kwa hiyo kaa tayari, usiwe mbali naye. Unaona, ninaangalia hata mtumishi wa Mungu, hata Elia alipotaka kuondoka, unaona, Elisha aliambiwa Elia huyu unayemuona ataondoka. Kwa hiyo Elisha aling'ang'ania, akang'ang'ania, akang'ang'ania. Elia anamwambia kaa hapa, mimi nakuja, hataki. Aliambatana naye mpaka akaipata ile ahadi aliyoihitaji Elisha. Kwa hiyo nikamwambia Goodluck. Nilipomwambia Goodluck akasema kweli? Nikasema kweli mimi nimeambiwa. Basi tukakaa. Kikapita kipindi kirefu. Baadaye ndio nikasikia kwamba mtumishi wa Mungu ni mgonjwa, ameenda kutibiwa. Baadaye kuja kukaa ndio akasema ya kwamba, nikaambia na Mungu kwamba unaona Nyumba ya mtumishi wangu Moses Kulola, kwa sababu amenitumikia, ametembea na mimi hapa duniani. Angalia huu utumishi aliyoutumika hapa duniani, kaambiwa unaona nyumba yake sasa imemalizika kule mbinguni. Nyumba yake, utumishi yani aliyoutumika hapa duniani. Sasa umefika mbele za Mungu, sasa umempendeza Mungu, yani amemaliza. Nikamwambia angalia nyumba hiyo iliyojengwa iko tayari. Nikakuta ni nyumba nzuri, ni nyumba ya thamani, ni nyumba ya kiwango kikubwa, ni nyumba ambayo siwezi nikaifananisha na kitu. Nyumba ya vioo, ina ngazi 12. Bwana Yesu asifiwe. Ina ngazi 12, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mpaka 12. Yeye amekaa kwenye ile ngazi ya mwisho juu, amekaa katikati ya mlango, amevaa vazi leupe, anaangalia hivi. Nikaambiwa unamuona mtumishi wangu kamaliza kazi hapa duniani, nyumba yake tayari hii hapa imejengwa, wakati wote ninamtwaa. Na nikaambiwa ataondoka katika mwaka wa utatu mtakatifu. Nikaambiwa 2013. Huo huo mwaka wa 2013 nitamtwaa katika mwaka huo, hata ingia 2014. Ni mwaka wa utatu wangu mtakatifu. Nikaambiwa mwambie mtoto wake wa kwanza ambaye ni lango la uzaliwa wa yule mzee Moses Kulola, mwambie hivi, baba yake atakapotoka duniani nitamtukuza, mataifa yatamuona ya kwamba yeye ndiye mzaliwa wa kwanza wa mtumishi wangu. Mungu akasema, watoto wa watumishi wangu ninawajua, ninawajua, wakiniacha nitawaacha, wakitembea na mimi nitatembea nao. Nenda kawaambie. Nikamwambia good luck, nimeambiwa nyumba ya mzee imeisha kule mbinguni, ni nyumba ya thamani. Niliona tena kwenye ule mlango kuna mlango wa mti umewekwa, yani milango ya miti, yani ya aina yake, milango ya ajabu, yani ni nyumba nzuri. Unaona, ninakwambia mimi kitu nilichoona, sikudanganyi mwana wa Mungu, nakwambia kitu nilichoona na niliyoambiwa. Sasa siwezi nikasema kinyume. Ukisema mimi ni muongo, shauri yako we mwenyewe. Lakini mimi ninakwambia watu wanapomtumikia Mungu, Mungu lazima anawaheshimu. Sasa alisema atawaheshimu watumishi wake wanaomtumikia. Mungu alisema atawaheshimu. Kwa hiyo Mungu akaniambia nenda kamwambie mzaliwa wake wa kwanza, baba yake atakapoondoka duniani aondoke akiwepo machoni pake. Nikamwambia yule kijana, usikae mbali na baba yako, fanya kama jinsi Mungu alivyotaka. Na kweli akakaa naye karibu na baba yake. Baba yake akaondoka akiwepo yeye na mtumishi wa Mungu Gwa Mwanza, naye aliyekuwa karibu naye, aliyetembea na mzee Kulola. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Kwa hiyo mzee Kulola akamaliza safari ya kuondoka hapa duniani akiwepo mtoto wake na Gwa Mwanza na watumishi wengine labda waliokuwepo. Lakini Mungu hatatenda kitu bila kuwajulisha watumishi wake. Kwa hiyo nataka niwaambie dunia yote ielewe ya kwamba alikuwepo mtumishi mmoja Tanzania anaitwa Moses Kulola. Alipomaliza, Mungu alisema anaenda kumchukua, na kweli na ikawa hivyo, na niliona nyumba yake imejengwa na imemalizika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amina. Maana utaona haya maneno ya Mungu hata Yakobo alipotoka kuondoka hapa duniani, Mungu aliwaambia watoto wake, Bwana Yesu asifiwe, wakina Isaka, ya kwamba Mungu anaenda kumpumzisha.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina. Kwa hiyo Mungu akawa ameyatenda hayo. Libarikiwe jina la Bwana, kwa sababu mtumishi wa Mungu Moses Kulola alitumika.
Kwa kweli, kwa njia ya ajabu hakujihurumia wala hakujisamini wala hakuhitaji mapato ya aibu. Unaona, wala hakuweka pesa mbele. Alimtanguliza Mungu mbele. Alipenda Injili, alipenda kuwahubiri wanadamu siku moja wamuone Mungu. Je, leo sisi tuna kiu hiyo ya kuwahubiri wanadamu wamjue Mungu? Au moyo wako umeweka kwenye tamaa ya vitu? Moyo wako umeweka kwenye tamaa ya fedha? Moyo wako umeweka kwenye tamaa ya mambo gani? Watumishi wa Mungu, tunapaswa tugeuke na sisi tujirudi. Tunapaswa tugeuke, watumishi wa Mungu, tujirudi. Mungu anapokuwa hajatubariki tunakuwa tuko hali ya chini sana, tunachekwa, tunabezwa, tunaaibishwa, tunadharauliwa. Lakini Mungu anapotubariki, watumishi wa Mungu, acheni niwaambie, tunamsahau Mungu. Na neno la Mungu linasema utakapofanikiwa wewe, utakapostawi sana, unaona, usisahau kule ulikotoka. Usije ukamsahau Mungu ukajua kwamba yote haya nimeyapata kwa akili zangu mimi. Angalia walikuwepo wakina Nebukadneza, walipofanikiwa wakajiinua, wakasema ya kwamba wenyewe hayo yote wameyatengeneza, sio Mungu. Mungu akachukia, akawaadhibu vibaya, akawapeleka wakapigwa umande kule, wakala na wanyama, mpaka Mungu alipowakumbuka ndio wakatoka kule, wakarudi tena katika nafasi yao waliopewa. Je, wewe unaweza kuipata ile nafasi kama aliyopoteza yule na kurudishwa pale kwenye sehemu yake? Leo watumishi wa Mungu tumejisahau. Roho ya ubinafsi, roho ya kujipenda, roho ya kubaguana, roho ya kusemana, roho ya kusimangana imekuwa ndio hiyo migogoro chungu nzima, magomvi. Mungu hayupo katika magomvi. Kule nilipoona ule mji nilioona, jamani, ule mji wanaingia watakatifu tu. Sasa mambo ya kubaguana, mambo ya kubezana, unaona kule hayako. Watumishi wa Mungu, acheni hayo mambo, acheni kabisa. Mji ni wa Mungu, mbingu ni ya Mungu, watu ni wa Mungu. Kwa hiyo tubadilike, watumishi wa Mungu. Mungu ametubariki, Mungu ametuinua, lakini tunashindwa kumpa Mungu heshima, tunashindwa Mungu kumpa utukufu. Tunaona ya kwamba ni nguvu zetu na akili zetu. Tumemweka Mungu mbali, tumemweka Mungu pembeni. Tunafanya kazi ya Mungu kwa mazoea, tunafanya kazi ya Mungu, unaona, pasipo hofu, kujua ya kwamba ninayemtumikia ni nani, ninayemtumikia ni nani. Mwanzo ulikuwa una heshima, ulikuwa una hofu, unajua ya kwamba hii ni kazi ya Mungu, lakini leo ile hofu yote imepotea, imepotea. Mtu anaingia kanisani anavyotaka, anaingia kanisani anavyotaka. Hata watumishi wa Mungu tunafanya kazi tunavyotaka, tunaenda katika madhabahu kama tunavyotaka. Haujichunguzi ukajipeleleza, je, leo mimi ninastahili kuikanyaga madhabahu ya Bwana au sistahili kuikanyaga madhabahu ya Bwana? Unaenda kama unavyotaka, unaenda kama unavyoenda sokoni, Unafanya kama unavyotaka. Waweza kutoa maneno ya kashfa hata kwa waumini wako, unatoa maneno ya kashfa kama unavyotaka, maana wewe sasa umelimiliki kanisa. Ina maana Mungu hayupo sasa katika kanisa, wewe ndiye unayemiliki, wewe ndiye unayetawala. Unaona, jua ya kwamba yupo anayemiliki, yupo anayetawala, ni Mungu aliyeziumba mbingu na nchi tu. Yeye ndiye anayetawala wanadamu na mbingu na kila kitu kilichomo. Anayetawala ni Mungu, anayewatawala wanadamu ni Mungu. Unaona? Kwa hiyo watu wa Mungu, hebu tuwe na hofu, tuingie ndani ya nyumba ya Mungu kwa staa, tuingie ndani ya nyumba ya Mungu kwa heshima, tujue ya kwamba tunaye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, ambaye anasema ya kwamba atakaposhuka hata dunia yote itaogopa uso wake. Kwa hiyo tumuogope yeye. Mungu ni moto ulao, tumuogope yeye Mungu. Nyumba za Mungu sasa hivi zimekosa uwepo, zimekosa uwepo. Watu wanaingia tu hivi, wanaingia tu jinsi wanavyotaka, uwepo hamna. Mtu anafanya kama anavyotaka, anaongoza ibada anavyotaka, anatoa matoleo anavyotaka, mafungu ya kumi kama anavyotaka, ili atoe asitoe ni yeye mwenyewe. Unaona, Kule kumhofu Mungu hakupo, kumwogopa Mungu hakupo. Wanadamu turudi. Turudi. Tuangalie ni mahali gani tulipokosea, turudi. Wewe ukiniona kama mimi ninasema vibaya ni wewe, lakini mimi ninasema upone. Nahitaji uingie mbingu, kwa sababu mbingu ni ya Mungu. Mungu hataangalia eti wewe ni mchungaji, wewe ni askofu, sijui wewe ni nani, ni mwinjilisti. Mungu hataangalia hicho. Mungu anaangalia utakatifu. Kule hakutakuwa wachungaji, kule hakuna mashehe, kule hakuna manini. Mungu anachoangalia ni utakatifu tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ujiangalie sasa. Katika hayo wewe uko wapi? Katika hayo wewe uko wapi? Tusizoee nyumba ya Mungu. Tusizoee. Tusizoee wokovu. Wokovu ni thamani. Ni kitu ni adimu, ni kitu ambacho hakionekani. Kwa hiyo wanadamu tubadilike. Hata wachungaji badilikeni katika ibada zenu. Badilikeni katika ibada zenu. Sasa hivi heshima haipo hata ya kumheshimu mchungaji. Lakini zamani ilikuwepo heshima, hata mchungaji akikuita unatetemeka. Wazee wa kanisa wakikuita unatetemeka. Lakini sasa hivi heshima haipo. Wewe mchungaji akikuita tu unaenda hihi, kama ni mtoto mwenzio, hihi, kama uwepo umekosa. Lakini mimi nilikuwa ninaona kabisa. Naona hata mtumishi wa Mungu Moses Kulola. Unaona? Kwa sababu alitembea na Mungu, wanadamu walimpa heshima. Na dunia ilimpa heshima. Ninaona siku moja, acha nikwambie. Siku moja tulikuwa kwenye mkutano kule Dar es Salaam. Moses Kulola ambaye ni mtumishi wa Mungu, kipindi kile cha utawala wa Ali Hassan Mwinyi, alikuja kutunukiwa shahada. Ilikuwa ni wakati wa Pasaka. Alikuja kutunukiwa na shahada. Wakamwona ya kwamba huyu mtu amefanya kazi ya Mungu iliyotukuka, amefanya utumishi wenye heshima, hakutaka mapato ya aibu, hakutaka pesa. Mtumishi wa Mungu alijishusha, alijua kuitawala pesa. Ni nani leo anayejua kuitawala pesa? Ni nani leo anayejua kuitawala pesa? Pesa imewatawala. Acha niwaambie ukweli, pesa imewatawala. Pesa imewaweka mbali na Mungu. Mnaonekana kama mnamwabudu Mungu, lakini kumbe hamwabudu Mungu, mnamwabudu Mungu pesa. Geukeni watumishi wa Mungu, geukeni. Huyu mtumishi ambaye ametembea na Bwana Moses Kulola, hata taifa lilimheshimu. Ninaona hata katika kilio chake askari wa nchi walikuwepo, marais wa nchi walikuwepo, wanajeshi walikuwepo, matrafiki walikuwepo, wakampa heshima, wanapiga saruti. Leo wewe ni nani utakapokufa akupigie saruti? Sema nani upigiwe saruti wewe na mizinga ilie nani? Unaona? Lakini yeye taifa lilitetemeka, likatikisika kwa sababu amekufa mtu wa thamani kutoka katika nchi yetu ya Tanzania. Amemaliza kazi kwa ushujaa kulingana na jinsi alivyomtumikia Mungu. Hakumuogopa shetani. Yeye vita vyake vilikuwa na yeye na shetani, sio kati yake yeye na mwanadamu. Hapana. Vita ya Moses Kulola ilikuwa ni kati yake na shetani. Wewe leo mbona unafanya uhasama na mwanadamu mwenzio? Kwa nini unafanya uhasama na mwanadamu mwenzio? Haujui kwamba vita vyetu sisi si vya damu na nyama, bali ni katika falme na mamlaka, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Mbona wewe leo vita vyako unapigana na jirani yako, unapigana na ndugu yako, unapigana na mchungaji mwenzio? Geuka uangalie ni mahali gani ulipoanguka, utubu na urudi. Ninachotaka kuambia kwamba wachungaji, washirika wote wote Afrika duniani, ulimwengu wote, Tanzania, niwaambia kwamba Bwana Yesu amekaribia kuja. Bwana Yesu amekaribia kuja. Badilisheni njia zenu, rekebisheni matendo yenu maovu, rudini kwa Bwana. Rudini kwa Bwana. Msikie neno linalosema, Bwana, mimi nilikuwa mchungaji, nasema toka, mimi sikujui. Bwana, mimi nilikuwa mwimbaji, nenda, sikujui. Bwana, mimi nilikuwa mwinjilisti, toka hapa, sikujui. Bwana, mimi sijui, nilikuwa mfagiaji, nenda, mimi sikujui. Hilo neno limeandikwa kwa nani? Hilo neno angalia lisije likatimilika kwako. Mungu alikuwa anahitaji ajivunie kwenu nyinyi wachungaji, Ajivunie kwetu sisi wachungaji kuona ya kwamba tunao mashujaa huko duniani ambao wamebaki kuihubiri injili ya kweli, injili isiyochanganywa, injili isiyogoshiwa, neno la Mungu lililo hai, neno la Mungu lililo lenye uzima, linalookoa, linaloponya, linaloisha, linalofufua. Bwana anahitaji apate watu hao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tubadilishe njia zetu, tutembee na Bwana. Bwana atatembea na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Amina. Bwana Yesu anataka tuzidi kuileta heshima. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukileta heshima kwake, siku ile atatuheshimu katika ufalme wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Naenda kuangalia kitu kingine vya mwisho hivi.
Amina.
Nikawa nimekaa nikaambiwa, angalia kanisa langu. Siku hizi ni za mwisho, ninalikusanya kanisa langu, ninaliandaa kanisa langu. Sasa nataka kuambia hivi wanadamu ni kwamba siku hizi ni za mwisho kweli, zimetabiriwa na kila kitu tunakiona sasa kimetimia. Angalieni hata magonjwa ya korona yalipokuja, dunia yote ilihaha, si ndio? Kila mtu alijua sasa huu ndio mwisho wangu. Wanadamu kwa wanadamu tulianza kuogopana. Unaona? Sasa hii yote inaashiria ya kwamba mwisho umekaribia. Na Bwana anasema ya kwamba hakuna ajuaye siku wala saa atakapokuja mwana wa Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni Baba peke yake ndiye ajuaye, malaika wala mwana hajui. Unaona? Anasema ya kwamba siku hizo za mwisho dalili zake, mtasikia matetemeko, mtasikia vita, mtasikia magonjwa yasiyo na tiba, watu watasalitiana, watu watauana, watu watagombana. Leo ni kitu gani ambacho hakijatimia watoto wa Mungu? Niwaulize, ni nini ambacho hakijatimia? Kama ni kuuana, mauaji yapo. Unakuta mke na mume wanagombana, wanakatana, unaona? Wanawekana kwenye madiaba. Mara huyu amemkasirikia mwenzie, amemuua. Unaona? Mauaji ya kila aina, si tunayaona yanatokea. Unaona? Hizo ndizo nyakati za mwisho Bwana alizozisema. Sasa wewe unashinda nini kuzijua hizi nyakati? Ya kwamba hizi nyakati za mwisho mimi nikae tayari. Acha mambo yako sasa mabaya, kaa tayari. Nikaona ya kwamba sasa kanisa la Bwana linaandaliwa, yani tuko kwenye maandalizi. Sijui siku wala saa atakapokuja Bwana, lakini niliambiwa mimi naliandaa kanisa langu kwa ajili ya unyakuo. Nikaona watu wako sehemu moja wamekaa tayari tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu anataka tukae tayari, lakini mikononi mwao walikuwa wamekamata kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walikuwa wamekamata kitu mikononi mwao, walikuwa wamekamata kitu. Kitu kile kikubwa kilikuwa ni chenye uwezo, kilikuwa ni kitu cha thamani, wamekamata mkononi. Kuna neno hili linalosema shika sana ulichonacho, asije mwovu akaitoa taji yako, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa kuushika uokovu uliopewa mara moja, asije akakunyang'anya yule ibilisi. Lishike neno la Mungu ulilopewa siku ile ya kwanza, lishike neno la Mungu ulipopewa sala ya toba, lishike lile neno la Mungu, usiingize kitu kingine tena. Tunatakiwa kukaa tayari. Tuko katika siku za hatari, siku zilizojaa shida, siku zilizojaa mateso. Kwa hiyo kila mmoja, kanisa la Bwana, nyanyuka sasa, usiwe na marumbano na mwenzio. Mtu akikuletea mambo ya uongo, piga chini, songa mbele, mwambie ndugu yangu, mimi sikuokoka kwa ajili ya hayo, mimi nasonga mbele, hata kurudia tena. Oh, sijui fulani alikuwa anakusema hivi, mwambie ndugu yangu, mimi sina muda, muda wangu nina nani? Nina Yesu. Unaona? Songa mbele, siku hizi ni mbaya, ni za hatari. Tutakalia mambo hayo, Yesu anakuja, tunaachwa. Unabaki sasa, kazi ni kwako, kwa mpinga Kristo. Unaona? Tubadilike. Wana wa Mungu tubadilike. Kanisa la Mungu tubadilike. Kitu cha mwisho, Ninapoenda kukimalizia pale, niliambiwa kwamba niambie kanisa langu liwe na umoja. Niliambiwa ile Zaburi 133 mstari ule wa kwanza, nikaambiwa tazama ilivyo vyema ndugu wakae pamoja tena kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu anahitaji kanisa lake likae kwa umoja tena kwa umoja pasipo kubaguana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukikaa wote pamoja, ina maana nguvu ya Mungu itakuja kwetu. Tukikaa pamoja tutania mamoja. Tukikaa pamoja kazi ya Mungu itaenda. Tukikaa pamoja mikutano itahubiriwa. Mikutano yenye nguvu, mikutano yenye uwepo, mikutano yenye upako itakuwepo tukikaa pamoja. Lakini tusipokaa pamoja, ina maana hapata kuwepo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, tukae pamoja kwa umoja. Unaona, tukae kwa kumjua Mungu, tukae kwa kumtumainia Mungu, tusibaguane, tusitukanane. Leo watu wameshindwa kumwabudu Mungu kwa roho na kweli. Leo watu wameshindwa kuimba. Leo watu wameshindwa kunia mamoja kwa sababu ya vitu vinavyoharibika. Sasa Bwana hapendi vitu kama hivyo. Bwana anataka kanisa lake likae pamoja, tumwabudu Mungu, tumsifu Mungu, tumsujudie Mungu, tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina. Amina, ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu.
Amina.
Amina. Haya, wewe ambaye unatazama na kusikiliza, hii ni Promover TV. Asante sana kwa kuungana nasi. Niko na mtumishi wa Mungu Esta Gaspari akiwa anaeleza mambo mbalimbali, ikiwa ni sambamba na yale ambayo aliweza kuoneshwa kwa ajili ya kuweza kuliambia kanisa. Masuala mbalimbali hapa amekwisha yasema na tunaendelea hapa.
Na shukrani zangu pia.
Tunaendelea hapa. Kwa hiyo nikushukuru sana wewe ambaye umeendelea kufuatilia hapa na asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, yeye ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Pia napenda kwanza kumshukuru Mungu, yeye ni mwema, ni mwaminifu. Kuna watu ambao Mungu amewatumia pia kwa ajili yangu, pia kwa ajili ya kuisapoti huduma hii. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji mmoja anaitwa Agnes Bruno, yuko kule Serengeti Mugumu. Amekuwa baraka sana katika huduma hii. Namshukuru Mungu kwa Ased Josephat, amekuwa wa baraka sana katika huduma hii. Jina la Bwana libarikiwe. Namshukuru Mungu kwa dada yangu mpendwa anaitwa Mama Riziki. Anaitwa Mama Riziki. Jina la Bwana libarikiwe sana, na mume wake wamekuwa baraka sana kwa huduma hii. Namshukuru Mungu pia kwa Betty Abel, Beatrice Abel, ambaye ndo amekuwa sasa sababu Mungu amemtumia kwa ajili mimi sasa ya kufika hapa Promover. Unaona, ili nilete ambayo Mungu amesema na mimi kwa wakati mrefu. Na pia namshukuru Mungu kwa ajili ya mzee wa kanisa Edwin Ndiamkama. Alipenda pia siku nyingi tu azisikie hizi shuhuda, watu wakizisikia maredioni sehemu mbalimbali, lakini wakati wa Mungu ulikuwa haujafika. Kwa hiyo sasa naenda kumalizia kwa kitu kinachoitwa milango ya kuzimu. Niliingizwa na Bwana katika maombi ya muda mrefu, miaka 2. Bwana alinitenga kabisa. Nikaanza kuomba, kuomba, kuomba siku nyingi, miaka 2. Maombi hayo nimeyamaliza mwaka huu, mwezi wa kwanza nikatimiza miaka 2, nikawa nimemaliza maombi hayo. Kwa hiyo maombi hayo yalikuwa ni makubwa, yalikuwa ni marefu, lakini niliingizwa na Mungu, ikabidi niyaombe maombi hayo. Nilitoka katika hali yangu ya kawaida kwa ubinadamu, nilitoka katika hali ya kawaida, lakini Mungu aliniambia, ninakuambia umeingia hivi kwa sababu ninataka ufanye kazi yangu anayotaka yeye Mungu mwenyewe. Ndio katika kuingia katika maombi haya sasa ya muda mrefu hayo, ndipo Mungu akaniambia, ngoja nikuonyeshe vitu vinavyotesa ulimwengu, vinavyosumbua dunia, vinavyopigana na kanisa. Bwana Yesu alisema ya kwamba milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Bwana. Elewa kabisa, milango ya kuzimu ipo.
Yesu alisema kitu anachokifahamu, anachokijua. Akasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Bwana. Hilo neno linatoka katika Mathayo 18 mstari wa 18. Unaona? Kwa hiyo tumepewa sisi hilo neno na Bwana Yesu ni siri ambayo ameifunulia kanisa. Akasema kanisa, mimi ninapoondoka, jua ya kwamba kuna milango ya kuzimu, hiyo haitalishinda kanisa la Bwana. Maana Bwana Yesu ametupa sisi uwezo na nguvu juu ya hiyo milango ya kuzimu isilishinde kanisa la Bwana. Na hiyo milango ya kuzimu ndio inayotesa kanisa la Bwana, inatema roho nyingi zinakuja hapa duniani, zinaingia makanisani, ndio zinazoleta vurugu, zinazoleta fujo, zinazoleta magonjwa ya aina mbalimbali kwa ajili ya kuwatesa wanadamu. Kwa hiyo Mungu akaniambia, ninataka nikuonyeshe hiki kitu ni kweli. Shetani alipotupwa kutoka kule juu akatupwa chini, neno la Mungu likasema, ole wa nchi nayo bahari, shetani ametupwa kwenu. Tukapewa ole sisi wanadamu tunaokaa duniani, tuwe na tahadhari katika hii dunia tunayoikaa. Tukaambiwa ole wa nchi nayo bahari, shetani ametupwa kwenu. Kwa hiyo wewe ole wako usipokuwa macho, kuna kitu huko cha hatari. Ndipo Bwana akaniambia, acha nikuonyeshe milango ya kuzimu ipo hapa duniani. Ndipo Bwana akanipeleka kunionyesha hiyo milango mahali ilipo katika ulimwengu wa mwili, sio ulimwengu wa roho. Akanionyesha niko katika maombi hapo, akaniambia angalia kwa macho yangu. Nikaletewa dunia yote mbele yangu kwa macho yote, kwa macho yangu haya. Akaniambia angalia, hii ni dunia. Nikaiona dunia yote kwa wakati mmoja. Akaniambia unaiona hii milango? Nikaona dunia yote imejaa milango ya kuzimu, imejaa milango ya kuzimu. Ni mashimo makubwa, ni mashimo marefu. Akaniambia na haya mashimo haya ndio yanapambana na wanadamu huku duniani, yanapigana na kanisa la Mungu, yanaleta ajali mbalimbali, vifo vya kila aina vinatokea, ni kwa sababu ya hii milango ya kuzimu ambayo kanisa halitaki kuomba na kuishughulikia hii milango ya kuzimu. Angalia inavyoleta ajali, inavyoleta hasara, watu wanakufa. Unaona, hawajui ni nini kinachowaua, wanakasirikiana, kumbe hizo zote ni kazi za shetani. Kwa hiyo nikaambiwa sisi kama kanisa la Mungu tunatakiwa tuombe, tuishughulikie hiyo milango ya kuzimu, maana Bwana alishasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa la Bwana. Na hapo Bwana akatupa mamlaka katika kile kitabu cha Luka sura ya 10 mstari wa 19, anasema tumepewa mamlaka, lolote tutakalofunga duniani na mbinguni litafungwa, tutakalolifungua duniani na mbinguni litafunguliwa. Kwa hiyo Bwana amelipa mamlaka kanisa lake. Kwa hiyo sisi tuliookoka tunatakiwa tusimame juu ya kanisa la Mungu. Sitakwambia kwamba hii milango iko mahali gani, hapana, lakini nimekwambia iko dunia nzima. Japokuwa kweli Bwana alinionyesha iko sehemu mbalimbali na ninafahamu, lakini mimi nilichoambiwa nikwambie wewe uombe kwa ajili ya hii milango. Bwana yeye mwenyewe unapomuomba, yeye mwenyewe anasema sikio lake sio zito hata siweze kusikia. Yeye atatusikia kanisa la Bwana tutakapoomba, na Bwana ataponya nchi, Bwana ataponya kanisa, Bwana ataponya mataifa yote. Na hii milango ndio inaleta magonjwa ya aina mbalimbali. Jua ya kwamba ni hii milango inayofanya kazi hizo. Kwa hiyo mwana wa Mungu umepewa jukumu kubwa sana. Usipoomba unajua ya kwamba wewe una hatia kubwa sana mbele za Mungu, kwa sababu Bwana keshakupa silaha zote. Kwa hiyo silaha hizo unatakiwa uzitumie wewe ili watu wa Mungu wapate kuokolewa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Katika safari zote za maono, safari za kuzimu, mbinguni na maeneo mengine, umewahi kuonyeshwa chochote kuhusiana na swala la mavazi, kujilemba, muonekano wa nje?
Mimi kwa kweli katika hizi safari kwa kweli nilikuwa napenda kuvaa hereni. Nilikuwa napenda kuvaa hereni katika masikio yangu, lakini ilifikia wakati nikiingia kanisani nimevaa zile hereni, ninakosa amani nikiwa kwenye ibada. Nilikuwa napenda kukaa kiti cha mbele kanisani, ninakoswa ile amani, naanza kuvua hereni moja moja, navaa hereni moja moja, naweka kwenye pochi. Nimeendelea hivyo, nimeendelea hivyo, nikawa nasikia amani inakosa, kama napungukiwa kitu kabisa. Unaona? Nikawa nimeletewa hereni moja, hereni na mama mmoja, hereni za gharama kabisa za hali ya juu, sijui zimechovya kwenye dhahabu, ndio hivyo. Nikawa nazivaa na zenyewe, nakosa amani. Nakosa amani. Nikazikamata zile hereni nikasema sasa nikikosa amani na maana Mungu hapendi hiki kitu, japokuwa ni vitu vya gharama. Kweli nikaenda nikavitupa. Nikapewa tena hereni zingine nazo za gharama. Na mama mmoja akaniletea, nimekuletea hereni, nimekubariki. Nikazichukua zile hereni nikaziweka ndani. Mara ya tatu nikasema nitazivaa. Kumbe nimeziweka kwenye mfuko sijui namna gani. Nikachukua hereni zote tatu, hereni moja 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 moja, nikafua maji sijui nikamwaga wapi. Nikaja ukuta ndani ya nyumba mle kuna hereni tatu, zingine tatu hazipo. Kwa hiyo Bwana, nikaona huyu ni Bwana kaamua kunifanyia hivyo. Nikazikamata zile zingine zote nikazichoma moto kabisa, sikutaka kuona tena kitu kama hicho. Nikajua ya kwamba Bwana hahitaji mapambo hayo katika mwili wangu. Na mimi huyu ninayekwambia hapa kichwani, wanaonifahamu, nina nywele ndefu sana mimi, lakini sijawahi kuweka dawa hata siku moja. Uso wangu ndivyo ulivyo, sijawahi kuupamba. Mungu alivyonipamba hivi hivi ndio nimelizika hivi hivi, na ninaona ni utukufu wa Mungu. Kwa sababu siku moja Mungu akaniambia hivi, unaona Esther, unaona haya maua mekundu, haya maua meupe, haya maua ya bluu, haya maua ya njano, mimi nimeyaweka kwa ajili ya utukufu wangu. Unaangaliaje haya maua yote yabadilike yawe rangi hii moja? Kwa hiyo mimi niliyeyaweka nitafurahia? Nikasema hapana. Akasema ndivyo watu wangu ninavyowaona kule duniani. Nimeweka wa Afrika, nimeweka wazungu, nimeweka wa China, yote ni maua yangu. Sasa wanadamu, kwa nini mnataka muwe aina moja? Wekundu wasiwepo, weusi wasiwepo. Nikaambiwa hilo ni kosa kubwa sana mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo ngoja tuelezane ukweli. Weka mapambo, lakini ujue ya kwamba hivyo vitu Mungu havitaki.
Amina, amina. Habari ya kufunika kichwa vipi pia? Naona wewe umeweka kilemba hapo. Kwa nini uliamua kuweka kilemba?
Mimi nywele zangu ninavyokuambia ni ndefu sana. Nikizichana nywele zangu zinaanguka kabisa mpaka nyuma huku. Unaona? Lakini siku nyingine ninapenda kuweka kilemba. Unapoweka kilemba unasikia kuna kitu kingine kinakuwepo tena katika mwili wako. Unaona? Kwa hiyo hata vilemba Mungu anapenda sana. Unaona? Watu wavae vilemba, anapenda wachane nywele zao natural kabisa. Unaona? Bila kuweka kitu chochote. Zikiwa ndefu ni sawa, maana ni utukufu kwa mwanamke. Nywele ndefu ni utukufu kwa mwanamke, ndivyo anavyosema. Sasa hivi vinginevyo kwa kweli lazima niseme tu ukweli, Mungu havipendi. Maana tusiposema ukweli sasa mbingu ni ya Mungu. Sasa tutafanyaje? Inabidi tuwaambie dunia, ulimwengu ndivyo hivyo.
Amina, amina. Sawa, tunashukuru sana. Ulitueleza pia kwenye ushuhuda moja kati ya swali ambalo lazima kuna wengi watakuwa wanajiuliza hapa, ulitolea ufafanuzi. Ulisema kule wakati umepata safari ile mara ya kwanza umeenda katika maono kule ni kama mbinguni, uliona kuna selo. Mungu akasema hizo ni selo amezitengeneza yeye.
Tutaka kufahamu hapa, hiyo ilikuwa ni wapi? Ni mbinguni ama ilikuwa ni kuzimu ama ni wapi huko ambako kuna hizo selo ambazo ni Mungu mwenyewe ameziweka kwa ajili ya kuwakamata watu kabla ya hukumu?
Unajua hizo selo, mbingu ni ya Mungu. Mbingu ni ya Mungu na ni takatifu kabisa. Hii huko Mungu aliponipeleka kwenda kuona wale wanadamu selo, mimi naona hilo ni eneo lingine kabisa, sio mbinguni. Hiyo sio mbinguni, kwa sababu kule ni watakatifu tu wanaingia. Paradiso wanaingia watu wale ambao nilioona sasa katika ile sifa wanaimba ni wale waliomaliza kazi, lakini wanasubiri walio hai. Umeona? Lakini wale ambao hawana Kristo nao wako maeneo yao kabisa, mbali kabisa, sehemu nyingine kabisa. Naona ndio kuzimu sasa. Kwenye sero ya Mungu. Maana hata siku moja nakumbuka niliambiwa ya kwamba Lucifer yeye amefungwa, yuko kwenye kifungo cha Mungu, yuko kwenye adhabu ya Mungu. Nikaambiwa unaona yule pale amefungwa pale kwenye mnyororo, kwenye kisiki cha Mungu, amewekwa pale kwenye kisiki cha Mungu, kwenye tuseme ni chuma kama kisiki kikubwa mno, kafungwa pale, pamewekwa muhuri, hawezi kutoka pale. Lakini haya ni mengine ni majeshi yake tu anayoyatuma yaje huku duniani. Kwa hiyo kule mbinguni hakuna sero.
Sawa.
Kwa hiyo Mungu alinipeleka pande hizo mbili, mahali pa mahabusu zake alizoziweka ye mwenyewe, na mahali ambapo anapo kwenye raha yake ye mwenyewe,
Kwa zile ni maabusu alizozitengeneza yeye mwenyewe.
alizozitengeneza ye Mungu.
Sawa. Yote kwa yote, unatamani mtu ajifunze nini ama ujumbe gani mkubwa unatamani aupate kutokana na huu ushuhuda ambao umeweza kutupatia?
Ujumbe mkubwa mimi ninaopeleka kwa wanadamu ni kwamba wageuke, waache njia zao mbaya, waache njia zao mbaya, waache matendo maovu wanayotenda, wamgeukie yeye Mungu. Una maana haya matendo mabaya wanayotenda hayatawapeleka popote, yatawapeleka tu ziwa la moto. Kwa hiyo ninawashauri wanadamu na wasi wanadamu kabisa, wageuke, waziache njia zao mbaya, warudi kwa Bwana, naye atawasamehe dhambi zao na kuwatakasa na kuwaosha, na siku ile waingie katika uzima wa milele.
Amina. Sawa, tukirejea kwenye historia yako, ulitueleza ulikuwa Kenya huko kwenye chuo cha Biblia, na tunatamani kufahamu baadaye kitu gani kiliendelea kuhusiana na huduma yako mpaka sasa, kitu gani kinaendelea?
Nilipokuwa pale Kenya sasa, nilipomaliza kuona maono hayo, niliendelea kusoma shule. Kwa kweli nilikuwa sio mtu wa kawaida, nilikuwa ni mtu ambaye ninakaa tu kwenye maombi, ninasoma, lakini muda wangu pia nimejikita kwenye maombi, na Mungu alinipa maisha ya tofauti sana. Mpaka leo ndivyo ninavyoishi, na nimetoka huko nikaja kukaa hapa nyumbani Tanzania. Nimeendelea kufanya huduma mbalimbali, nimeendelea kumtumikia Mungu, kuhubiri mikutano mbalimbali. Mimi ni mhubiri wa Injili, ninahubiri mikutano mbalimbali. Nilianza kuhubiri vijijini na mijini, nikitembea kwa miguu kama jinsi neno la Mungu lilivyokuwa nimesema mara ya kwanza. Nimeenda huko na huko. Baadaye Mungu akanigeukia sasa kuwa ninahubiri mikutano mbalimbali. Baadaye nikaambiwa usiku nimelala niko kwenye maombi, nikaambiwa unapaona pale alipokuwa anahubiri Moses Kulola, nikaona mkono mkubwa umetoka juu ya anga. Nikaambiwa umeona pale alipokuwa anahubiri mtumishi wangu Moses Kulola, utakuwa unahubiri hapo na sehemu mbalimbali za nchi ya Tanzania na nje ya nchi. Nikashangaa, hasa mimi nitahubirije Bwana? Nitapata wapi pesa Bwana? Japokuwa fedha na dhahabu vyote ni mali yako, vyombo vya injili mimi sina, kusema nina vyombo vya injili. Sasa Bwana mimi nitafanyaje? Lakini Bwana jinsi alivyo wa ajabu, alimtumia mtoto mmoja, mzee wake anaitwa Tosili, anaitwa Dastan, anaitwa Fundi, mimi namjua kwa jina la Fundi. Sasa anaitwa Fundi Tosili. Nikamwambia nimeambiwa na Bwana nihubiri furahisha.
Lakini sasa pesa sina. Akasema dadangu, usijali, usiwe na wasiwasi. Nikamwambia na mama mmoja anaitwa Mama Edwin, yani ni kama nawashirikisha tu mawazo ambayo niliyopewa na Mungu. Mama Edwin naye ni mwalimu anafundisha, ana shule Geita inaitwa Precious Blood, yuko pale, anaitwa Consolata, ni mwalimu wa Precious Blood, yeye ndiye mwenye shule. Na huyu Tosiri pamoja na kijana mmoja anaitwa Asedi, huyo aliyenipeleka Kenya kwenda kusoma, amekuwa baraka sana katika maisha yangu. Consolata akasema mimi nitatoa kiasi fulani cha pesa. Tosiri akasema mimi nitatoa kiasi fulani cha pesa. Asedi naye akasema atanitoa. Kwa hiyo walibeba ule mkutano wenyewe kwa mara ya kwanza kupitia mchungaji John Steven Maina akaniambia, Esther, unaweza kuhubiri mkutano kama Bwana amekwambia usijali. Sikiliza maneno ya Bwana. Nikasikiliza maneno ya Bwana. Nikaenda serikalini kote, nikafanya prosesi za hapo, na kweli nikahubiri mkutano kwa mara ya kwanza na watu waliokoka watu 40.
Amina, amina.
Mwanamke akiwa mmoja. Na mkutano huo haukuwa na matangazo redioni kwa sababu sikuwa na pesa, haukutangazwa redioni. Yaani ni kwenda kuweka jukwaa tu hivi. Jukwaa lenyewe nilihubiria la serikali. Sikuwa na jukwaa. Majukwaa nilitembea huko na huko naomba majukwaa, sikupata majukwaa. Lakini nilipewa, nilienda kwa mtendaji wa Kirumba nikaomba jukwaa, lilikuwa linahubiri akija mtumishi wa Mungu na ni hii nani Rais John Pombe Magufuli alikuwa anasimama kwa hilo jukwaa lilikuwa limejengwa. Wakaniambia nenda kahubiri pale, nenda kahubirie pale. Nikaenda kuhubiria kwenye lile jukwaa na watu wakaokoka. Hapa kuwepo na matangazo kwenye redio, Bwana akatangaza yeye mwenyewe. Bwana akiwepo, kwani nini kinashindikana? Hamna. Kwa hiyo Bwana akaokoa watu wake. Kwa hiyo ninaamini ipo siku tena nitaenda kuhubiri pale mkutano na watu wataokolewa, kwa sababu siendi mimi, ni Bwana anayenipeleka pale. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Amen.
Hapo mwanzo ulinieleza kwamba kwa sasa huduma yako ipo nyumbani, kwenye moja kati ya kuchunga, unasema kwamba una huduma nyumbani. Unaweza kutueleza kidogo kuhusiana na hilo?
Ndio. Ninapenda kumshukuru Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Imefikia wakati sasa, tangu mwaka juzi Bwana alikuwa ananiambia sana ya kwamba sasa niandae kanisa lake. Anataka niandae kanisa lake, watu niwaeleze neno la Mungu, na huku ninaendelea kuhubiri. Sasa kwa sababu nilikuwa sijapata mahali pa kusema kwamba ninajenga hapo kanisa, basi nikaanzia nyumbani, na neno la Mungu linasema kanisa linaanzia nyumbani. Sasa nina miaka miwili ninaabudia hapo nyumbani nilipo, na nimemuona Mungu akitenda mambo ya ajabu pale nyumbani. Akaja binti mmoja anatoka Bukoba, alikuwa anaumwa kansa, ziwa lilikuwa limeharibika, linaoza, harufu inatoka. Alikuja ameinama, lakini niliwapokea wale watu, akasema tunahitaji tufikie kwako. Nikawapokea wale watu, nikawa nao pale nyumbani, nikaendelea kuomba pamoja nao. Bwana akaliponya lile ziwa la kansa, kidonda chote kikaisha, kikafunika kabisa, kikaisha. Baadaye nikamwambia, lakini umeombewa na wewe pia waweza hata kwenda hospitali. Alipoenda hospitali, ameenda hospitali, lakini akamwambia kuna bakteria kidogo wanapaswa wazitoe, lakini walipopima wakakuta ugonjwa ule hakuna. Na nimemuona Mungu pia akifanya mambo mbalimbali. Hata pale ninapokaa pale nyumbani, aliletwa mtoto akawa amekufa, wamemtoa ndani, wananiita Esta, mtoto huyu hapa. Wamemleta mtoto wa baridi, ni kama soda ya Coca-Cola, ametoa ulimi, macho yote hahemi. Lakini Bwana alikuwepo, nikaliitia jina la Bwana, Bwana akashuka kama nusu saa, mtoto akaanza kupumua, mtoto akaanza kuhema tena. Bwana Yesu akatenda matendo ya ajabu, mpaka leo mtoto yupo, na nimemuona Mungu. Wakati naimbisha mikutano ya Mzee Kulola, niko katika kanisa la Bwana, kwa sababu Bwana alisema nitatenda matendo makuu ya ajabu, hata wafu Kama Bwana Yesu Lazaro alipokufa, Bwana akamuita Lazaro akatoka kaburini, na ninamuona Bwana. Wakati niko kwenye mkutano wa Mzee Kulola pale, nimetoka pale kuimbisha, niko pale Bugando, nikawa nazunguka zunguka, nikasikia moyoni mwangu nizunguke zunguke. Kumbe tangu saa 11 waliokuwa wamekuja kwenye mkutano, waliokuwa wanatoka vijiji mbalimbali, mtoto akaugua ghafla saa 11, mtoto akafa pale kanisani Bugando. Wale watu walikuwa wanatoka Nyamatongo. Kuna mchungaji mmoja zamani alikuwa ni askari polisi, akastaafu akawa mchungaji Manyenye, anaitwa Manyenye. Mzee wa kanisa wa mchungaji Manyenye ndio alikuwa mwenye mtoto yule. Tuko kule furahisha kwenye uwanja, kumbe pale Bugando mtoto amekufa. Bwana akanipeleka usiku. Ninazunguka zunguka nikakuta mtoto amelala, nikasema mbona huyu mtoto amelala? Mtoto amelala, wamekusanyika pale. Mimi nikasikia kumbeba mtoto, nikamkamata mtoto nikambeba, mtoto wa miaka 2.5. Nikakuta mtoto ni mzito kama jiwe. Nikaanza kuomba, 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 kuomba saa nzima. Matokeo yake lakini mbona huyu mtoto wa baridi? Wa baridi kabisa. Nilipoanza kuomba namna hiyo, baadaye mtoto akapiga chafya, akakojoa, akanya. Nakumbuka nilikuwa nimevaa suti nyeupe. Nikasema jamani, mtoto ameninyea huyu. Ui, nini? Nikaona watu wanapiga kelele, wanapiga kelele, wanapiga kelele. Kumbe Bwana amemrudisha mtoto. Bwana amemponya. Wakaondoka, hilo neno hawakulisema. Nilipoenda kupeleka semina huko kwa mchungaji Manyenye, huko kwa mchungaji Manyenye Nyamatongo, mimi nikaona watu wananiangalia, huyo ndiye Esther, huyo ndiye Esther. Nikasema ni nini? Ndio wanamwambia yule mtoto yuko darasa la 7, unamwona huyo ndiye Esther, huyo ndiye aliyeomba Bwana akakurudisha. Ndio wakaja kuniambia ile story. Baadaye nikaja kukumbuka na kweli kitu kama hiki na nikakikumbuka. Na pia kuna dada mmoja alikuwa anaitwa Rose Mbilizi, ndugu yake anaitwa Mama Zabloni, walikuwa ni watoto wa Mzee Mbilizi, alikuwa kanali wa jeshi hapa. Baadaye watoto wake wakaokoka. Yule Rose alizaa mtoto. Alipozaa mtoto, mchungaji Kuguru ameniita, niko nyumbani kwake. Usiku nimelala, yule mama alikuwa anaenda, alikuwa na shida fulani ananieleza. Usiku nikasikia watu wanapiga geti. Pa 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 pa, pa. Jamani jamani, tumeleta mtoto, tumeleta mtoto, tufungulie mama mchungaji, tufungulie. Mama mchungaji akasema, jamani, mchungaji hayupo. Mke wa mchungaji Kuguru, Mele Charles Kuguru, akasema mchungaji hayupo, mchungaji tufungulie tu, tufungulie. Na mchungaji akafungua mlango. Alipofungua mlango akasema mchungaji, mchungaji hayupo, hayupo. Nikasikia ndani ya moyo wangu naambiwa hivi, Esther nyanyuka kitandani, nenda kamwekee mkono mtoto. Nikanyanyuka. Nikambeba. Mama mchungaji akasema, na wewe Esther, na wewe naye unajihamba tu. Wao watoto tuwaache wampeleke huyo mtoto Sekotule, niwape hela usiku. Mimi nikambeba, nikasikia nguvu ya ajabu imenivaa, nikambeba mtoto. Nikaanza kumuombea, kumuombea, kumuombea karibu robo saa. Nilikuwa nimevaa saa ya mkononi. Mtoto wa baridi kama soda ya Coca-Cola, hapumui, hahemi, macho amepeleka juu. Nikaomba, nikaomba, mtoto mzito sana. Kilichotokea mle, mtoto akapiga chafya, mtoto akanya, mtoto akakojoa. Nikasema, hey, mtoto wako huyu. Lakini Bwana akaniambia, nimemrudisha yule mtoto kwa muda, baadaye nitamchukua kwa sababu mama yake hatembei katika njia za kimungu. Kweli mtoto akarudishwa. Siku moja tena nikanyanyuka, nikaenda kwa mchungaji Kuguru. Wakamleta ile mtoto tena baada ya miezi 6. Walipomleta, jamani mchungaji, tumeleta mtoto, tumeleta mtoto, mtoto anaumwa. Mchungaji akaniita, Esther, mimi niko nafanya kazi fulani hapa, naomba muombee mtoto. Nikaambiwa ndani ya moyo, huyu mtoto nilikwambia nimekurudisha, nimemrudisha kwa miezi kadhaa. Utakapomrudisha mimi Mungu ndiye ninayeponya. Mimi sitakuwepo utakapoomba, acha mtoto huyu apumzike. Nikawaambia hivi sasa, mtoto huyu, nikamwambia mchungaji, kama una hela tuwape hela wampeleke hospitali. Mimi Mungu amenikataza kuomba, amesema mtoto huyu ataondoka duniani, mtoto apumzike. Na kwa hiyo mchungaji akatoa pesa akawapa. Walipofika kule Sekretariat wakalala, kesho yake mtoto akachukuliwa na Bwana. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Ninajua ya kwamba nipo naabudia pale nyumbani, lakini ninaye Mungu mwenye nguvu zote. Kwa nyakati na majira atanipa vitu ninavyovihitaji. Nitajenga kanisa, nitanunua vyombo vya injili, Na injili itahubiriwa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
Amen.
Nilisikia pia una kitabu ama ni vitabu umetoa?
Amen.
Ni kitabu ama vitabu?
Amina. Kuna kitabu ambacho nimekiandika, kuna vitabu vitatu, lakini nimeandika kitabu kimoja. Bwana aliniambia niandike mambo mengi yanayohusiana na kanisa. Nimekiandika hicho kitabu. Kinasema kanisa kuwa na ukungu, kanisa la Mungu, chupa na nyembe na misumari kumwagika kanisani, taa ya Mungu kuzimika kanisani. Unaona? Akaniambia kanisa kupigwa upofu, watu kusinzia kanisani, waimbaji kuimba pasipo mapenzi ya Mungu. Kaniambia mambo mengi mpaka kuhusu ndoa. Kwa hiyo hicho kitabu kitatoka. Kuna mtumishi wa Mungu anaitwa Elisha Mahene atakishughulikia kile kitabu.
Sawa, basi tukumbushe jinsi ya kukupata, unapatikana wapi, lakini pia mtu akitaka kuwasiliana na wewe anaweza akatumia njia gani? Karibu sana.
Aha. Mtu akitaka kuwasiliana na mimi napatikana Igoma Kishiri, Mwanza.
Mwanza.
Na pia mtu akitaka kunipata kwa mawasiliano yangu, namba yangu ya simu ni 0752 44 48 28.
Rudie.
Namba yangu ya simu ni Voda 0752 44 48 28. Amen.
Amina. Nikupatie nafasi hii kutamka neno la baraka kwa ajili ya yule ambaye anafuatilia hapa. Tulianza na Bwana, tunaweza tukamaliza na Bwana hapo kwa ajili ya kumbariki msikilizaji wetu na mtazamaji kwa ujumla. Karibu sana.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninatamka neno la baraka Tanzania, Afrika na ulimwengu wote. Bwana anawapenda. Bwana anawawazia mema katika maisha yenu. Kama kuna mtu mgonjwa, kama kuna mtu mwenye mahitaji, mwenye shida mbalimbali, mtu anayesumbuka, anaona ya kwamba nimebeba mzigo mzito, jua ya kwamba Bwana Yesu yeye yupo kwa ajili ya kuwapumzisha. Kwa hiyo nawatakia amani na baraka zake Mungu. Mungu awalinde, awatunze. Bwana awaangazie nuru za uso wake. Bwana awape kila mnachohitaji. Bwana awajaze neema na baraka mbalimbali katika maisha yenu. Ninamshukuru Mungu pia kwa TV ya Promover. Jina la Bwana libarikiwe, hata kwa ajili ya ndugu yangu hapa ambaye amechukua haya, ambaye aliyekuwa ananirekodi. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akukumbuke, akutunze.
Amina, amina.
Bwana Yesu atubariki sana.
Amina.
Tuombe. Baba, ninasema asante, libarikiwe jina lako, pokea sifa maana wewe ni Mungu. Asante Mungu mkuu uliyeziumba mbingu na nchi, libarikiwe jina lako. Ninakushukuru kwa siku njema ya leo, nakushukuru kwa wakati huu ambapo Mungu imekupendeza tena Bwana. Tazama ujumbe huu ufike Tanzania, Afrika na ulimwengu wote. Ni wewe Mungu uliyesimama mahali hapa. Sasa ujumbe huu Bwana ukapenye ndani ya mioyo ya kila mmoja mmoja Tanzania, Afrika na ulimwengu wote Bwana. Ujumbe huu ukawe baraka, ujumbe huu ukazae matunda, ujumbe huu ukawe manukato, ukawe tunu, ujumbe huu ukaponye na kuokoa, ujumbe huu ukahuishe. Baba, ninasema asante kwa sababu kila mmoja mmoja aliyesikia maneno haya Mungu, ninajua ya kwamba hayataanguka bure, yataokoa, yataponya. Asante Bwana, neema yako Mungu na iwe juu ya watu wako Tanzania, Afrika na ulimwengu wote. Baba, libarikiwe jina lako. Ninakushukuru Roho Mtakatifu kwa sababu utazidi kuongea ndani ya mioyo ya kila mmoja mmoja kuanzia sasa na hata milele. Neno hili likawe kumbukumbu, neno hili likawe manukato, neno hili likawe asali, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sante Roho Mtakatifu kwa sababu utaenda pamoja na neno hili ndani ya watu wako. Ninasema asante, wagonjwa wakafunguliwe, wenye shida wakapate mahitaji yao kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru maana wewe umefanya kupitia jina lako Yesu. Umesema kila tunapoomba tuamini ya kwamba yote tuliyoomba tumeyapokea kupitia jina lako Yesu. Amina.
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 Nami ni kushukuru sana mtazamaji na msikilizaji wewe ambaye umefuatilia tangu mwanzo hadi hapa tunafika tamati. Mimi ambaye nasikika hapa nyuma ya kamera, jina langu ni Jacktan Msafiri. Nikushukuru sana, tumekuwa na nafasi nzuri ya kumsikiliza mtumishi wa Mungu anaitwa Esta Gaspari ambaye ametueleza kuhusu ushuhuda wake, historia, maono pamoja na ujumbe ambao ameelezwa kwa ajili ya watu wote. Bila shaka ujumbe umekufikia, basi nawe fanya mpango wa kusambaza ujumbe huu kadri uwezavyo. Tuma kwa watu wengine wengi zaidi na utabarikiwa sana. Lakini kumbuka pia unakaribishwa kushare, kupata jumbe nyingine kama hizi, shuhuda na simulizi nyingine nyingi za kweli katika channel yetu kuu ya YouTube ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV, Promover, Promover TV ipo YouTube. Ukiipata pia unahakikisha una subscribe, una like, una comment, utabarikiwa sana, bila kusahau pia kusambaza shuhuda mbalimbali ambazo unazipata na Mungu atakubariki sana. Tukutane wakati mwingine, lakini kumbuka kwa mawasiliano zaidi, unataka kuwasiliana na Promover, una ushuhuda ama una sadaka kwa ajili ya Promover TV ama chochote kile ambacho unataka kuwasiliana nasi, tafadhali tumia namba ambazo tumekuwa tukizileta kwako mara zote, namba ambazo zinapatikana mwanzo na mwisho wa kila video ambazo zinakuwa zimeandikwa wasiliana na Promover TV. Namba ni kujumlisha 255 784 074 462 au kujumlisha 255 766 294335. Namba hizo pia zinapatikana kwenye WhatsApp. Asante, tukutane wakati mwingine. Kwa leo nasema bye bye. Shalom shalom.
Amen.